Kusaidiana na mama ili kusudi muweze kutukatia keki yetu. Keki hii kwa kawaida keki ni ishara ya upendo. Kwa watu hao wanapendana sana. Uongo? Uongo? Ehe. Wakati huo wanafungua, tunaelekea kushangilia na kupiga makofi. Twende. Haleluya! Amen. Hapo chacha. Baba anafanya kwa makini zaidi na mama anamsaidia pale mpaka watufungulie keki yetu. Haya, haya, tayari. Piga makofi kwao. Shangwe na vigelegele. Amen. Wote tuimbe pamoja na kinanda. Amen. Wataenda kukata kwa pamoja wakishirikiana. Kabla ya hapo tutachomeka mshumaa na watasaidiana kuuwasha. Alafu hapa tunaona nani bado ana pumzi ya kutosha, watasaidiana kuuzima. Haleluya! Karibu. Tazameni kuzima sasa, watuzimie mshumaa, watuzimie. Vijana wa Yesu hao ni vijana. Amina. Watakwenda kukata keki sasa. Karibu baba. Amina. Wameikata keki yetu, tunafurahi. Muendelee kuwepo tafadhali. Leo tunakumbushia mambo ya miaka kadhaa iliyopita. Sijui hata siwezi hata kubashiri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu uweze kuendelea kushangilia na kufurahia na baba yetu. Wataenda kulishana huku baba akimwambia hongera kwa kutimiza miaka kadhaa. Wow! Kulingana na muda wetu. Bwana Yesu asifiwe. Kulingana na muda wetu, watakwenda kula keki wageni wetu rasmi. Wageni tulionao pale mezani watakwenda kula keki. Wote watakula kwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa muda huu tunaandaa keki yetu kwa ajili ya meza kuu.
Mambo ni mazuri kabisa.
Wameshatu